Oh, shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Na kukaribisha tena, ni wako Pastor Leonard Dionisi au Pastor Maliti Ushuhuda kwenye channel yetu nzuri ya Pastor Maliti Ushuhuda. Karibu sana. Unaposikia saa hii, niko hapa mkoani Kagera na wilaya ya Muleba, lakini sasa niko wilaya ya Muleba mahali panaitwa Kimea, na hapa tuko Kimea, kijiji cha ni kitongoji cha Kamatojo. Kamatojo hapa nimekutana na mtumishi wa Mungu katika safari zangu hizi za Injili, na mahali hapa ni mahali ambapo mmoja wapo ambapo kazi ya Mungu ambayo tunahubiri mahali hapa na nimekutana na mchungaji. Mchungaji huyu ana historia kubwa sana ya maisha yake tangu alipotoka huko, kila mtu anatoka mbali, kwa hiyo ana stori yake ya maisha. Nataka tusikie stori yake ya maisha. Utamsikia vizuri yeye kama alivyojitambulisha ni nani na maisha yake ni nani. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Asante sana,
Karibu sana, ujitambulishe majina yako ili waweze kukujua ni nani.
asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Willison Thomas Mweru. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia nawasalimu nyote katika jina la Bwana wa majeshi. Mimi kihistoria yangu nimeokoka nikiwa tangu mdogo, lakini baada ya kufika 2020 na 20 na 2019 nikawa 2019, sorry, 2012 ndo nikawa nimeoa. Baada ya mwaka 2012 huo 2013 nikawa nimeanza kupata matatizo ya kuugua macho. Kwa hiyo katika matatizo hayo nilianza jicho likiwa moja kwa moja, jicho likawa linawasha, lakini baadaye tukajaribu kuweka dawa za pale na pale, sikupona. Tukaenda hospitalini, tumeenda Biharamulo, enda pale Biharamulo tiba ikashindikana. Nikawa nimeenda Rubya, nikalazwa kama siku 3. Lakini cha kushangaa, kipindi macho yanaanza haya ilikuwa ni mazingaombwe, maana ilikuwa jioni, mzee wangu akaniambia kwamba twende shambani nikachukue miogo kwa ajili ya chakula kesho yake asubuhi. Tukawa tumeenda. Mimi kufika shambani kwa kweli sikufanya kazi yoyote. Ghafla tumbo lilianza kuzunguka, tumbo lilianza kama kuna mashine ndani. Nachimba muhogo, ule muhogo kama vile kuna watu 100 wamesimama juu ya muhogo. Sasa nikawa najiuliza kuna nini? Nikinyanyua jembe ili nichimbe chini kwenye muhogo, lile jembe linakataa kurudi, yaani nataka lidondoke kwa nyuma. Nikamwita mzee nikamwambia, mimi hapa naona siwezi kufanya kazi, ngoja nirudi nyumbani. Yaani sikuchimba muhogo hata mmoja kwa kweli. Basi baadaye nikawa nimerudi nyumbani, kufika kwa shida, nikakuta mke wangu yumo ndani humo, kuingia naye anaanza kusema tumbo na mimi linauma. Hatujakaa vizuri, nikamwambia unajua wanawake nyie mnadeka. Nikamfukuza aende nje, asilale, sote tusilale. Baadaye naitwa kwamba hupo na mwaga na damu. Mimi nikajikaza kichanaume, ikabidi nichukue baiskeli niende Kasharunga. Nikaenda kwenye duka, nilipoenda kwenye duka hapo kuna eneo moja toka Kasharunga, nikachukua dawa, narudi ile saa moja moja. Bahati nzuri nilikuwa nakaa na shemeji yangu hapo nyumbani, na shemeji na mke wangu. Sasa nafika naita mtu aitiki, naita mtu aitiki, ndo naingia ndani. Wewe umelala? Anasema eh. Kwa hiyo huwezi tena, huwezi kuamka? Akanijibu ndio. Ikabidi niingie moja kwa moja chumbani nimpe zile dawa. Nataka ukaa kitandani, nasikia sauti, usikae, unajua kitandani kuna nini? Nikawasha kibatari. Kuwasha kibatari pale hakuna mtu kitandani. Nikastuka, huyu ameenda wapi? Salikuwa hapa kitandani. Nikaogopa, nikasema huyu ameenda wapi? Naangalia juu ya dari hakuna mtu, uvunguni mwa kitanda hakuna mtu.
Aisee, ikabidi nitoke nje. Natoka nje hivi, nafika kwenye uwanja wa nyumba, nakutana shemeji yangu anatoka kwa mamangu mzazi, maana ndo alikuwa ameenda hapo. Namkutana, dada yako yuko wapi? Akasema tulikuwa kwa mama huko tunatwanga. Mnatwanga udaga eh? Nimemkuta humu ndani, anasema ndani ya kuwemo, ndani ya kuwemo, tulikuwa huku sote. Nikajiuliza nilikuwa naongea na nani? Maana pale kwenye kitanda nilimgusa hivi, nasikia ni mtu amejifunika shuka. Naona baadaye ndo nikaenda nyumbani kweli, nikamkuta yupo. Wakaanza kusema hapana, alikuwa hapa muda wote, mbona ulipotoka alikuwa hapa. Nikawasimulia nilichoikuta ndani. Kuanzia hapo macho yakaanza kunitesa. Moja likaniendesha kama nilivyosema, nimeenda Biharamulo, nimeenda Ndolage, Rubya, Ndolage nimeenda mara tatu. Ndolage hapo nimelazwa, na kabla sijaenda Ndolage, nilipoanzia Rubya, Rubya humo nilikuwa nimelazwa, nimelazwa siku tatu. Sasa siku ya pili nakumbuka, inasema Mungu ndo alinisaidia hata nisingeonekana, maana aliingia nesi ili atupatie dawa. Nakumbuka niliamka, akaniamsha nikasimama, akasema leta fomu ya kupokelea dawa. Nilikuwa nimeishika hivi. Sasa nilikuwa nimeishika hivi ili nimpe. Ninachokumbuka ni hicho. Mimi nilikuwa nimetoka kwenye wodi ya wanaume, natokezea ukutani kwenye wodi ya wanawake. Yaani natokezea ukutani hivi na sasa najishangaa, huku nimekujaje? Miguuni sina chochote nimevaa. Sasa nikaanza kujiuliza huku nimekuja. Sikupata jibu kwa kweli. Ilibidi nianze kuangalia, maana jicho moja lilikuwa linaona, lingine lilikuwa linaona ukungu. Kaangalia sasa hapa ninarudije, yani kwanza watanielewaje, yani kwa sababu nimetokezea ukutani, sikutokezea mlangoni, huku nimekujaje? Basi baadaye nikawa nimerudi nyuma taratibu taratibu, nikaona ule mlango wa kwenda kwenye wodi ya wanaume, nikaenda nikaingia, nikuta nesi amesimama pale pale. Sasa kumbe nesi pale aliachiwa kitu kingine anaongea nacho, afu mimi nachukuliwa nishaenda. Nifika nikaona amenipa dawa nikameza, akaondoka, hakuniuliza neno. Sasa nikauliza, kuna mwingine alikuwa amelazwa karibu yangu mwanaume, nikamuuliza, wewe baba, hujaniona nilivyotoka? Nasema mbona muda wote ulikuwa hapa? Nikasema mimi hapa sikuwepo. Akasema ulikuwepo hapa muda wote unaongea na nesi. Nikauliza wengine ambao walikuwa nimelazwa karibu nao, wanasema wewe hujatoka, ulikuwepo hapa muda wote. Kwa kweli hilo jambo nikaliona. Baadaye nikawa nimeruhusiwa, nimerudi nyumbani, lakini niliporudi bado matatizo yakaendelea. Nikaenda Ndolage, Ndolage nikafika. Kwa kweli Ndolage pale dokta wa macho akapima, akasema mara jicho limechomwa, ndani ya jicho kuna tunaona kama vile kuna mtu alikuchoma. Nikasema mimi sijachomwa na mtu, lakini aliposema kuna kitu kilikuchoma nikakumbuka kipindi jicho moja hilo linaanza, ilikuwa nimeenda sokoni maeneo ya Kibaoni. Sasa ninarudi kwa nimepeleka, baba amenipa mzigo nimpelekee sokoni. Ninarudi, kuna eneo moja ukivuka hivi umeshatoka Kibaoni, umefika maeneo yanaitwa Buhura, hapo kuna lipanda la ng'ombe. Sasa kwenye panda la ng'ombe hapo hapo ni kama nilikuta mtu ana mshale kwenye mti, alinichoma mshale jichoni, nikaanguka chini. Nilipoamka nikasema sasa aliyenichoma yuko wapi? Sasa daktari aliponiambia kuna kitu kilikuchoma jichoni, nikakumbuka ile siku. Nikasema kweli, ila mimi sasa sikumwambia kwamba kweli kilinichoma, kwa sababu hata ningemwambia aliyenichoma sikumuona.
Lakini damu je, uliziona wakati?
Damu haikutoka hapa, kutoka hata damu hata moja.
Lakini ulisikia ni kama mshale.
Yaani mshale ulipiga kabisa ndani, ila sikuona damu wala sikuona mshale umeenda wapi.
Sawa.
Basi daktari akasema hapa la kufanya labda tuweze kuziba hili tundu.
Maana ilikuwa inaonekana ni tundu kabisa. Basi baadaye nikapelekwa chumba cha kufanyia operesheni. Jicho hili lilitolewa, hili walilitoa wakalifanyia operesheni kwa ndani, wakaziba tundu, wakamaliza, wakalirudisha, wakasona, akasema utarudi baada ya mwezi mmoja tuangalie maendeleo yako. Lakini mateso ya kukoma. Mbali na hiyo, nilikuwa na mateso makali sana, yaani kichwa kilikuwa kinauma kinauma hasa eh? Kwa nilikuwa siwezi kukaa bila vidonge, yaani na maana vidonge kipindi hicho nilikuwa nanunua kuna vidonge vya aspirini, vidonge kimoja shilingi 10 10. Sasa kwa siku ni lazima nimalize vidonge vya 1000, na penyewe natulia hata dakika 2 tena kichwa kinauma, kichwa kinauma. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Maana naweza nikawa hapo nimesimama tu, nasikia mtu anakuja ananichoma kisu kichwani, naanguka chini, sioni anayenichoma ni nani. Ghafla moto utawaka kichwa kizima, usiku silali, silali ni
Na jicho lingine lilifataje na lenyewe? Maana lilisema lilianza moja, lakini tena limekuwepo na la pili na likafuatia tena likawa limepata shida.
Ya sasa jicho la pili hilo baada ya kutoka kule hospitali, jicho la pili bwana lenyewe lilishikwa kwa kweli, mpaka nilishangaa, maana ilikuwa jioni. Ilivyokuwa jioni, akaja mama pale nyumbani akasema, unaendeleaje? Kwanza akiwa kwa mama anaongea, maana nyumba zilikuwa karibu ya kwangu na ya wazazi wangu. Nikasikia anawaaga anasema kwa heri. Nilikuwa nimelala jioni hapo, anasema kwa heri, anaaga tu, nikasikia kama kuna mungurumo wa kitu umetoka kwenye ukuta wa nyumba yangu nilikolala. Nikasema yameanza jioni haya. Nikaamka naenda kutoka nje nakutana na yule mama. Unaendeleaje? Safi. Salimiana, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sema vipi jicho la pili halijashikwa? Nikamwambia hapana. Akasema hebu jisikilize vizuri, au sikii hata miwasho angalau hata kwa mbali.
Huyo mama.
Na huyo mama sana niuliza.
Sawa.
Nikasema nasikia kama sijui ni mishipa. Sema basi tu tumia hiyo dawa utapona. Kesho yake niliamka jicho la pili hilo hapo na lenyewe limekamatwa.
Sawa.
Lenyewe naanza kuwasha na kuwa jekundu. Kajiuliza sana ishije hapa. Baadaye nikarudi Ndolage. Niliporudi Ndolage wakapima, akasema sasa mbona jicho jingine tena limeshikwa? Daktari akaniambia kungekuwa na uwezekano hili tungelitoa, lakini hata tukitoa hili na hili tayari na yenyewe litashikwa. Sasa ugonjwa uonekane ni ugonjwa gani? Nikamwambia daktari kama kuna uwezekano angalau niende Bugando. Akasema mimi ndo nazunguka mpaka Bugando. Ina maana kama kungekuwa labda kuna uwezekano wa kwamba uende Bugando ningekwambia mapema. Labda tu nachokushauri nenda tu nyumbani utulie, msome umeokoka, nenda kwenye maombi uombewe. Ungekuwa hujaokoka ungeenda kwa waganga, lakini nenda kwenye maombi ukaombewe, ila hospitalini usiharibu pesa. Basi nikasema sawa. Nilirudi kwa kweli bila matumaini tena, sema hii imeisha, nikarudi bila matumaini.
Na jicho hilo lilikuwa limeanza lenyewe lilipoteza kuona moja kwa moja.
Linaona ila linaanza kupatwa ukungu, maana kupoteza kuona ilikuwa inaanza ukungu, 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 ukungu ulikaa kwenye ili jicho moja la kwanza lilidumu takriban mwaka mzima, moja bado ni zima.
Sawa. Sawa.
Hasa la pili hili lenyewe alikuchukua hata miezi 3 kali limeacha na kuona.
Sawa.
Basi nikakaa pale nyumbani, nikatumia dawa alizonifungia. Daktari akaniambia hizi dawa zikiisha hizi, ukiwa hujapona usirudi, ukiwa umepona urudi. Kweli nilitumia zile dawa ni kama nimepata matumaini, kaanza kuendesha baiskeli.
Nenda sokoni tena, zilikuwa zile dawa hazijaisha.
Kwa hiyo naona lile moja sasa.
Na la pili nikaanza kuona, nikawa na matumaini ya kuona la pili.
Sawa sawa.
Yani yenyewe nilikuwa nikifumba hili, ila mwili ilianza kuugua. Nikifumba hili ili naona, yani angalau naona hata mita 10 au 15. Kwa mtu nilikuwa naweza kumuona angalau hata kamlima ka kule kamlima na kaangalia na kaona. Nikasema nakuja kupona. Kwa kweli nikawa na matumaini, lakini baadaye sasa miezi michache, yani siku hizo ilikuwa mwezi haujaisha, haya dawa bado zimo. Ile jicho la kwanza likarudi tena kutoona, na hili la pili tena lenyewe basi likapigwa tena ukungu. Kwa kweli nikawa nimekosa namna, nikajiwaza nafanya nini. Nikaishi maisha magumu. Mtaji ambao nilikuwa nimekusanya wote ukaniishia.
Na ulikuwa unataka kufanya biashara gani?
Na kipindi hicho nilikuwa nafanya biashara ya kuuza, nilikuwa nauza kuna sukari inaitwa sukari gudu. Nilikuwa nauza hiyo sukari gudu, nakusanya hata 100,000. Nilikuwa nauza na nini, na nafanya biashara ya kahawa.
Sawa
Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza na nini mchele. Kwa nimefuga ng'ombe wawili, wote katika matatizo hayo yakawa ng'ombe wote wakaondoka, mtaji wote ukaisha.
sawa.
Kwa na kabaiskeli na kenyewe nikauza. Kwa kweli yakawa maisha magumu sana.
Sawa sawa. Je, labda uliokoka umesema ukiwa na umri
Ya.
na unaona labda kulikuwa na chanzo chochote ambacho kiliweza kusababisha labda uharibike uanze kuingia kwenye maisha yako, labda kama ni uchawi ni nini, iliweza kupelekea labda kuna sehemu ulikosea njia zozote katika habari ya wokovu wako?
Mimi naweza nikasema kwamba baada ya, unajua wokovu huu unachosema watu wanaosikia na watakaoona, mtu atakiwa ukiokoka uokoke hasa. Yaani uokoke ujue umetangaza vita. Sikuwa na urokole wa dhambi kwamba nilikuwa kijana nilikuwa nafanya dhambi, lakini udhaifu wa kutumika ndio njia shetani aliyoipata.
Sawa sawa.
Yaani kutumika, yani kufanya kazi ya Mungu nilikuwa nategea.
Unazungumzia uzoefu wa kutumika kama Sawa sawa.
Nafanya lakini sio kivile yani. Unaona? Lakini pia kumbe hapo hapo nilichokuja kuchukulia kwamba wachawi walipata njia sana katika harakati za kuchumbia. Kila nikichumbia binti yanaharibika, nikichumbia huyu mambo yanaharibika, nikichumbia huyu.
Kweli.
Sasa mama mmoja akatokea akasema kwamba Wilson hataoa maeneo tunayoyajua, labda aende mbali sana, sijui hata habari zake za kwamba anachumbia.
Sawa sawa.
Kajiuliza tatizo ni nini? Nikasema hayo ni maneno ya watu bwana, achana nao. Kumbe katika hiyo yote nikagundua kwamba hawa watu walikuwa wanatafuta kuniua mapema. Basi baadaye ndio baada ya kumaliza kuoa sasa ndio inatokea harakati ya kwanza kutafutwa ni uwawe. Ni kama vile nilivunja mwiko wao, maana hawakutaka nioe. Yaani cha kwao hawakutaka nioe. Baadaye katika mizunguko ya maombi kabisa hapa ni kujikita sana kuomba niombewe, nikaanza kuzunguka, sijajua kujiombea. Sawa naomba, lakini yale maombi ya kwamba unaombaje kujikomboa, kujifungua, sijui. Unajua kuna mtu ameokoka lakini anaomba, Baba nisaidie, naomba unilinde. Kumbe yale maombi si ya kivita. Sasa baadaye nikawa nazunguka naombewa, naombewa. Nakumbuka nienda kwa mchungaji mmoja pale Bukoba, aliniambia jambo, nikasema kweli. Akasema alijui nisimjui. Nilipoingia akasema, wewe mtu wa Mungu, shetani anatafuta watu wakubwa wa namna hii. Hebu angalia alivyomtesa huyu mtu. Nikaingia tukasalimiana. Akaniambia shida yako nikwambie ndugu. Nikasema wewe ulitafutwa kuuawa mpaka sasa hivi mshukuru Mungu kwamba unaishi. Haukutakiwa kuishi. Maana wewe kinachokusumbua ni nyota tatu.
Roho zinazokusumbua walitafuta zikashindikana, kura ikapigwa uuawe. Nikatulia. Kasema nyota ya kwanza una nyota ya pesa. Walitafuta waichukue, utawazidi kimaendeleo. Kweli nilikuwa nakuja kasi kipesa. Mpaka sasa hivi naumia napoona maisha yangu yako hivi. Ningekuwa mbali sana. Kwa sababu pesa ni kila nilichokuwa nauza lazima, yani pesa zinakuja mkononi. Kasema ulikuwa na nyota ya pesa. Cha pili una nyota ya kibali na watu. Cha tatu una huduma kubwa ndani yako. Sasa vyote wangeweza kufanya, lakini hii ya huduma ndo iliyowachanganya. Wakaona wakikuacha hivi hivi bila kukuua hawatafanya kazi zao hao wachawi. Ndo ukatafuta uuawe ili waje wafanye kazi zako kiuhuru. Basi sema kwa vile wameshindwa, wameamua kupofushe macho. Sasa unajua ukipofuka macho, nyota ya pesa hata kama hawajaichukua utazipataje? Alafu nyota ya kibali atakaye ukubali wakati huo ni nani? Alafu na huduma utaifanyeje hiyo huduma kali inayoonekana ndani yako na wakati hauoni? Umeshindikana kifo, basi wakufunge usione. Ukweli nikakaa na hali ile hapo, mchungaji akaniombea. Baada ya maombezi nikawa nimerudi nyumbani, lakini hali yangu ikaendelea kuwa ngumu ngumu sana. Baadaye ndo nikawa nimeenda Karagwe, kuna kanisa moja linaitwa BCC, mchungaji alikuwa anaitwa Pastor, sorry jina limetoka kidogo. Basi akawa ameniombea liko Karagwe hapo Kayanga, nikakaa pale wiki nzima nikasikia unafuu, lakini hapo muonekano wangu ulikuwa mzee, nywele zote zina mvi, zote nimeota mvi, hizi kope zote zimekuwa mvi zote, mwili una mabaka mabaka mekundu yote, yani ni mabaka mabaka mpaka mikono na mabaka.
Sawa
Sasa hapo kaombewa pale wiki nzima, mvi zikawa zimepotea, angalau nikawa nimepata unafuu na mimi nikajisikia ile kasi ya kula vidonge ikawa imepungua, ikawa imepungua.
sawa sawa. Sawa
Mpaka hapo nikatoka Karagwe nikarudi nyumbani huku tena Kimea. Nimefika hapo Runazi nikakaa kwanza nikatulia. Nilipotulia pale Runazi nikakaa, kuna mama ni mwana maombi, nikakaa kwa anaitwa Macedonia, nikakaa. Alivyokuwa anaamka kuomba na mimi sasa nikaanza kujifunza kuomba kupitia yeye.
sawa
Akiamka kuomba na mimi naamka naomba. Muda wote atakapoomba na mimi naomba, anaomba na mimi naomba. Basi nikajikuta nimejua kuomba zaidi kuliko mwanzo. Baadaye nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, lakini roho ikawa imekataa kuingia kwenye nyumba ile. Maana nilipokuwa najaribu kuingia tu kichwa kinaanza kuuma tena.
sawa
Kabidi nianze kukaa kwa wazazi wangu, kaa hapo na mke wangu tukakaa wote hapo. Baadaye ndio nikawa nimeamua kwamba sasa hapa lazima nijenge.
sawa.
Sasa najengaje? Sina kazi yoyote ninayofanya, pesa zote zimeisha na sina chochote, niuze nini? Baadaye Mungu akawa amenisaidia kuwa na shamba ambalo nilipewa la urithi, nikakata nusu ya shamba nikauza. Basi nikawa nimejenga, ikabaki nusu ya shamba. Kaendelea kuishi kwa shida kweli, maisha yakawa magumu. Baadaye Mungu akaja akanipa huduma ya uimbaji. Ile huduma ya uimbaji Mungu alinipa huduma ile baada ya kuwa nimekaa sana nikajiuliza. Kumbuka niliwahi kusoma historia ya Elisha. Sasa nikajiuliza, mfupa wa Elisha ulifufua mtu. Nikajithamanisha mimi na mfupa, nikasema kwa nini nijidharau kiasi hiki? Mfupa ulifufua mtu, afu mimi na uwezo wa kuongea, nina shida tu ni kuona, maana kuona tayari macho yamekoma kabisa, yaoni.
Kila nakokwenda lazima nipate mtu wa kuniongoza, anishike mkono twende. Nikamwambia mchungaji aliyokuwa pale tulipokuwa tunaabudia, nikasema, Bwana, mimi nataka nimtumikie Mungu kwa njia hii ya maombi, niwe naomba kila Jumamosi, nifunge niombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lengo langu ninataka nisizidiwe mfupa wa nani? Wa Elisha. Sasa ule mfupa ulifanya kazi, mimi je? Mimi na mifupa mingapi? Basi nikaanza ile kazi ya maombi kila Jumamosi, kila Jumamosi nalala mle, nalala mle na naomba mpaka kesho yake asubuhi. Baadaye na waimbaji wakawa wanakuja humo wanapiga mazoezi Jumamosi hiyo, na mimi nikawa napiga mazoezi, tunapiga wote mazoezi. Baadaye nikaanza kuimba na waimbaji. Kumbe Mungu ametafuta nianze kuimba. Baadaye nikaanza kuimba, nikapewa kipawa cha kutunga nyimbo. Mungu akanipa kipawa hicho, natunga nyimbo, naimba, nikawa mwalimu wa kwaya pale kanisani. Baadaye Mungu akanipa hata kipawa cha kuhubiri. Baadaye tena Mungu akaniongezea kipawa kingine. Hiyo nilipewa, tumefunga, nilikuwa nimeenda kufunga maombi ya siku 7 mlimani. Kwa na mwenzangu mmoja kijana, alikuwa bado ni kijana, sasa hivi ameshaoa, anaitwa Evodi. Basi tukaenda tukafunga mlimani huko siku 7. Lengo letu tufunge, tuombe, tupate kibali cha kuondoka kutoka mazingira haya, tuhame. Yani lengo letu kwamba nihame haya mazingira niondoke, niende Karagwe. Lakini tunaendaje bila kumuuliza Mungu na tupate kibali? Tukaingia mlimani, siku 7 zikaisha, tukarudi. Kwa kweli nilitoka na nguvu ya Mungu. Nashangaa naanza kuombea watu, nikiombea watu wanafunguliwa, watu wanaanguka na mapepo wanafunguliwa, wagonjwa wanapona. Muujiza wa kwanza kabisa niliombea mama, alikuwa amemaliza miaka 7 bila kuzaa. Nikamwombea mapepo yale, nikayashika, nikayapiga moto. Yule mama akabeba mimba, akawa amezaa mtoto, mpaka leo hii mtoto yupo. Basi Mungu akaanza kunitumia hivyo, naombea watu wanafunguliwa. Basi nikaanza kuhubiri humo kanisani. Baadaye tena ile kipawa changu cha kuimba Mungu na chenyewe akakikuza, nikaenda kurekodi nyimbo. Nilirekodi, niliombaomba ka pesa hivyo akanichangia, nikarekodi nyimbo 6, japokuwa zilikuwa kiwango cha chini kwa sababu ya pesa. Pesa zilikuwa ndogo, tukaenda kwenye studio ndogo sana.
Sawa sawa.
Mtu huyo producer alikuwa anatumia kinanda.
Pige mbwa ameenda ndani kule.
Basi nikarekodi nyimbo 6.
Kafukuze mbwa kule. Kafukuze mbwa ameenda kule. Ndio.
Nikamaliza, nikarudi, nikaendelea kumuona Mungu hivyo, nikakaa pale kanisani. Sasa baadaye Mungu akawa ameniita ili niingie kwenye huduma ya kuchunga. Hii huduma niligoma sana kwenda kuwa mchungaji. Nikaanza kujiuliza nitakuwaje mchungaji huku sioni? Najiuliza misukosuko wachungaji wanayopitia. Sema sahau wanaona wanapitia haya, na mimi je nikienda itakuweje? Hapo sina hili sina lile, afu Mungu ananiambia nenda ukachunge. Kila nikilala Mungu ananitokea, mara navuta kokoro, samaki wanakuja wengi, mara ninaambiwa kabisa toka kwenye hii madhabahu, nenda ukajenge madhabahu nyingine. Kuna watu naoneshwa, kuna kondoo amefungwa matumbo, amefungwa mashingo. Basi Mungu akaniita kwa ishara mbalimbali, nikawa nimekubali. Lakini nimekubali nikiwa najiuliza itakuweje, naanzia wapi? Baadaye nikawa nimekubali, nikamuuliza Mungu ni wapi, akawa amenielekeza ni hapo Kamatojo. Nikawa nimekuja maeneo haya ya Kamatojo.
Ukweli huduma nilianza kwa shida, maana nilianzia kwa nyumba ya mtu, kwa nyumba ya mtu ndo nyumba ya mtu hiyo.
Sawa.
Sasa akawa ametukodi, tunaanzia mle tuko kama watu, tulianza watatu, tunaabudu pale, baadaye narudi nyumbani.
Sawa sawa.
Hapo kuna kamwendo kutoka hapo kurudi nyumbani tena ni sali moja, unatembea na mguu.
Okay.
Baadaye sasa tukaendelea, lakini kuja kuingia kwenye kuchunga, kwa kweli ile hali ya kwamba kutoona ilinipa changamoto mno sana.
Habari. Habari ya saizi?
Kwa sababu baada ya kuwa nimeitwa na Mungu kwamba nichunge,
Kwema kwema. Mchungaji ana kipindi kidogo anafanya naye hapa, kwa hiyo sasa hawezi kuongea na simu.
nikawa ninajiuliza, je,
Niko kanisani kwake, naongea na mchungaji Leonard hapa, sijui nani.
katika huduma ya uchungaji naifanyeje? Nani atakayesema tusimame wote?
Nimwambie nani?
Maana mimi nilikuwa nahitaji mtu ambaye tutasimama pamoja kunielekeza tunafanyaje.
Nimwambie nani apige? Ama bariki.
Baadaye
Haya haya.
ndo ikawa nimeenda kwa mchungaji Patrick pale Bushoko, akawa amenipokea akasema tutatumika wote.
Kimaliza hata.
Mimi nikamshukuru Mungu. Hapo ndo huduma yangu ilianzia ya kulichunga kanisa. Tumeenda hapo, tumekodi nyumba, nimetumika mle. Baadaye ile nyumba ikawa ndogo, washirika wakazidi kuwa wengi, nikapata nyumba nyingine ilikuwa kubwa, mtu alikuwa ametoka mle akatupatia hiyo nyumba tukaikodi kwa mwezi tunalipa 5,000 5,000. Mungu akaliongeza kanisa, watu wakawa wanaongezeka na nyumba ikawa ndogo. Tukabuni miradi ya kufanya sasa hapa ili tupate kiwanja. Shukuru Mungu akatusaidia tukapata kiwanja, ndio hiki hapa. Tukawa tumejenga. Lakini hapo katika harakati hizo, nyumba yangu iliyokuwa maeneo nilikotoka wakaichoma moto bwana, usiku wakaichoma moto. Sasa nikajiuliza, wamenichomea nyumba na hiyo nyumba niliuza shamba,
Ndio.
unataka nianzie wapi? Nikasema yote namwachia Mungu. Baadaye ile nyumba mabati yaliyosalimika, mdogo wangu alitoa mabati machache, ndo nikachukua hayo mabati
Hello. Oh, bwana siwe.
kwa sababu kanisa bado baada ya kununua kiwanja tukapata na tuspika tudogo,
Salama. Naongea na simu ya mchungaji. Mchungaji kuna kipindi niko nafanya naye hapa, hawezi kuongea na simu kidogo.
tulikuwa bado hatujapata kujipanga kwamba tujenge kanisa,
Labda baada ya dakika chache kidogo atakupigia.
nyumba ya kuabudia.
Naam.
Basi baadaye ndo ikabidi hapana, kwa vile bati zangu zipo, wacha hizi bati zilizosalia na moto hizi tutumie hizi kwanza, tujenge nyumba ya kwangu ili tuwe tunaabudia humo.
Asante, asante.
Basi zile bati kwa tumezitumia tukajenga nyumba yangu hapo ya kuishi, tunaabudia na humo. Mungu kwa kweli akatufungulia baraka, tukajenga na jengo la kuabudia.